Nimefika hapa kwa kazi moja ya kuwaletea mrejesho wa kazi mlionituma. Hili soko la Mula nimepambana sana na fedha imetoka, kandarasi akatangazwa, mkandarasi akapatikana. Wakati wanataka waliokuja kufanya site visit, ikagundulika kuna vitu aliyechora ramani alisahau kuviweka. Kwa hiyo niwahakikishie soko la Mula hapa litajengwa soko la kisasa kabisa. Lakini tuna soko lingine kubwa la kimataifa, soko la Kwasadala. Tayari tumeshatengewa bilioni 11.6 na lenyewe litajengwa kwa kisasa kabisa. Na ninawashukuru na Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana. Hii soko lilinisumbua mno na tulichelewesha hela muda mrefu kwa sababu ya eneo la kujenga. Lakini wewe tulikutuma kwenye baraza, kapambane na ushirika tupate eneo la kujenga soko. Hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya tukapata. Ungekuta hili soko lingekwisha muda mrefu, lakini kwa sababu ya changamoto ya eneo, lile eneo ambapo soko lipo sasa hivi ni dogo. Kwa hiyo sasa hivi soko litaenda kujengwa kwenye lile eneo ambalo chama cha ushirika imetupa baada ya kiwanda cha Asho hapo mbele. Tuna soko letu hili hapa la Mula. Niliomba Mheshimiwa Diwani ufanye mazungumzo na wale wenye eneo pale ili ipatikane parking pale, pamekuwa pamebanana sana. Ndugu zangu, kwa upande wa elimu, kwenye elimu namshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata fedha nyingi sana. Tumekarabati shule ya Machame, tumekarabati ya Mungo, tumekarabati Harambee, Haidei. Hizi za kata hapa mmeshatajiwa. Lakini tuna shule mpya. Shule mpya zaidi ya 8. Nadhani imekamilika, inatoa huduma. Sashisha Secondary School imekamilika, inatoa huduma, na bado nimepeleka pale mabweni na nyumba za walimu. Ile shule tunataka iwe ya kidato cha kwanza mpaka cha sita kama ambavyo tunaihangaikia Lemira. Na Lemira tumepeleka mabweni, mnajua yanayoendelea hapo. Tunajenga Msamani, hii inayosema tunajenga mkandarasi kwa site. Msamani, Matakero, Masama Kusini ziko mbili. Ziko ujenzi unaendelea. Ndugu zangu, nimefika hapa kwa kazi moja ya kuwaletea mrejesho wa kazi mlionituma, na nimekuwa nikifanya hivyo kwa kata zote 17, vijiji 62 na vitongoji 292. Kazi hii ya kuzunguka kwenye wilaya sio kazi ndogo, lazima nihakikishe kila mahali nimefika. Lakini nimekuwa nikifanya ziara kwenye miradi yetu yote iliyoko ndani ya wilaya ya Hai. Kwa hiyo kuna muda mnaniona napita hapo pap, mjue huko ninakimbia kwenda kuangalia miradi yetu katika maeneo yetu. Na kule sisemi yangu, ninasema yale mlio nituma. Nikisimama mtasikia nataja Mula, nataja shule, nataja barabara, nataja maji. Na hapa nitawapa mrejesho wa kile ambacho tumefanya kwenye wilaya. Kwenye kata Mheshimiwa Diwani amekwisha kueleza na yenyewe kaeleza kwa uchache. Kwa hiyo baada ya kusema tumepata nini, haya ninayoyasema hapa leo ni mafanikio kwa kushirikiana diwani, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na watendaji wa serikali, na hapa kwetu Hai wakisimamiwa na mkuu wa wilaya, watendaji wetu wa kata, watendaji wa vijiji. Kwa umoja huo tumefanikiwa kufanya haya yanayotaja. Wakati naingia, moja ya changamoto kubwa iliyokuwa inawasumbua wananchi hasa wanaokaa Bomang'ombe ni maji. Nilipambana bungeni, Nikapata bilioni 3.39. Tumejenga mradi na mradi wa maji umekamilika. Leo eneo letu la Bomang'ombe watu wanapata maji ya uhakika na maji safi salama. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja akazindua mradi huu. Sikuishia hapo, nimepambana. Tumejenga tanki linaitwa la Saashisha kwenye kata ya Bondeni ili eneo la Bondeni watu waweze kupata maji ya uhakika. Lakini pale Matoo tunajenga tena tanki lingine, na huku kwetu nimepata visima vitano. Hivi visima vitano vinakuja kusaidia kuongeza maji kwenye vyanzo vyetu. Mwezi wa 9, mwezi wa 10 na mwezi wa 12 huwa kuna uhaba wa maji kutokana na water table kushuka chini. Kwa hiyo nikaona namna pekee ambayo tunaweza tukafanya ni kuhakikisha tunaleta visima ili viongeze kipindi hicho ambacho mwezi wa 9 na mwezi wa 10 kwenda mwezi wa 12. Wakandarasi wako saiti wanaendelea na kazi hii. Barabara hapa mnajua ndio mnatamani kusikia, lakini nitasema barabara ambazo tumeweza kujenga ndani ya wilaya yetu. Barabara za lami ambazo zimejengwa ni nyingi sana. Pale Bomang'ombe ninyi ni mashahidi, ukijumlisha vipande vya barabara zile kubwa na hizi ndogo, zaidi ya vipande 18 vya barabara vimejengwa ndani ya wilaya yetu ya Hai. Pale Bomang'ombe leo kuna lami na taa juu. Tuna barabara kubwa mbili. Kuna barabara ya Bomang'ombe Chekimaji TPC, mkandarasi yuko site anajenga kwa kiwango cha lami. Tuna barabara ya Makoa Mferejini kilomita 18, mkandarasi yuko site inajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu.